Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Baada ya kushuhudia dakika 45 za moto katika mchezo wa DARBY na klabu ya Yanga kupata ubao katika dakika 44, bao ambalo halikuwa na utata, japo kuna baadhi ya watu wanaweka utata katika bao hilo. Tukaja kushuhudia dakika 45 za moto kweli kweli, puta ni kupute, yani nipige ni kupige, na mwisho wa siku mchezo ukamalizika kwa timu zote, timu ya klabu ya Yanga Sports Club wakibuka na ushindi wa bao 1-0 na kutinga hatua ya fainali katika Ngao ya Jamii. Ni nusu fainali kubwa na ya kibabe ambayo tumeshuhudia siku ya jana. Tukiwa tumetoka kuyazungumzia matokeo ya mchezo, sasa ni muda wa matukio. Ule mchezo ulikuwa na matukio kibao. Kipenga cha mwisho kimeweza kupenyeza macho mengi kutazama matukio ambayo yalikuwa yakiendelea katika mchezo wa jana. Matukio makubwa mawili ambayo yalitokea ni bao la Yanga lililokataliwa. Je, ni kweli walistahili kunyimwa bao hilo kuwa ni offside au ilikuwa ni clear goal? Lakini pia jambo lingine ni penalty SIMBA ambayo walinyimwa. So nitaomba unisikilize mwanzo hadi mwisho uweze kujua kipenga cha mwisho kimelizungumziaje bao hilo la Yanga lilokataliwa na penalty ya SIMBA walionyimwa. Kwanza tutaanza na uchambuzi wa mechi ilivyokuwa na matukio pamoja na matokeo. Mambo 10 yaliyoonekana katika mchezo wa Yanga vs SIMBA. Mechi ilikuwa bora sana, imechezwa kwa kasi nzuri zaidi, ilikuwa ya kushambuliana, ila matokeo yakachagua kwa wananchi. Ongereni Yanga. Maxi Mpia Nzengeli Mbappe kutoka Kongo anapiga panapouma na kuambia si mlisema ubaya ubwela, bali mimi nawaambia ubaya ubaya tu. Fantastic goal. Pacome Profesa, jaza walinzi wako, njoo na mfumo wako, ila mfumo ukimfikia Pacome anakuvurugia. Ni mchezaji hatari sana. Angalia goli alilofunga Max, pasi ilipenyeshwa katikati ya walinzi, deep pass. Mukwala na Joshua Mutale, hawa jamaa kama ni boy tu wanajua sana, wanaficha mpira, wanadribble mpira na wana kasi kweli kweli. Wakipata muunganiko hawa watasumbua sana. Dibla Fernandes kijana ana kipaji cha mpira, anakusubiri unakuja, anakurudisha ulikotoka. Ndo mambo ya Dibla Fernandes kwamba anakurudisha ulikotoka. Walinzi wa Yanga Ibra Bacca, Dickson Job na Yao Yao wamefanya kazi kubwa sana, wanakabia njia, wanazuia mipira ya juu. Making yao ilikuwa juu mno, hata kupanda na kushambulia walipanda kwa tahadhari sana. Bravo bravo kwao. Changamoto ya SIMBA kubwa ni physical fitness kati ya mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa kuhimili kasi ya wapinzani licha ya kuwa na wachezaji wengi vijana, ila bado utimamu wa mwili upo chini. Kuna wakati walikuwa wanaanguka peke yao bila kuguswa, na si kwamba wamecheza vibaya. SIMBA imecheza vizuri mno, ila imezidiwa na timu bora zaidi. SIMBA kuwafunga Yanga kwa sasa walitakiwa wacheze walau miezi miwili bila kukutana na Yanga ili wapate muunganiko mzuri na kusomana, ila kwa sasa mtaalaumu tu na wamejitahidi sana. Angalia goli la Max alilofunga Malone, alikuwepo na Kapombe alikuwepo Kapombe pia na Shamalon akiwa shahidi mpira ukizama wavuni. Mwamuzi msaidizi mkono kuhusu goli la Aziz Ki, lile ni goli halali, haikuwa offside, isipokuwa overlook na pressure ya mchezo hakuwa vizuri kabisa leo. So mwamuzi msaidizi mkono hapo alikosea, lile lilikuwa goal. Kocha Fadlu Davids, huyu ni kocha wa ball kabisa, anajua wapi panapovuja, ampeleke nani akazuie. Angalia Mzamiru alipoona eneo la ukabaji limemshinda akamuingiza Okejepha. Dimba la kati likatulia, sema mwamba kakutana na Master Muargentina kutoka ardhi ya kina Messi yenye vipaji vya soka. Kila anachokifanya aliambulia patupu, ila kwa mbinu Fadlu nimemkubali, atasumbua sana kimataifa. NB ubaya ubwela. Huu ni uchambuzi ambao ulikuwa umeandikwa na Mkwanja TZ. Lakini pia tukitazama matukio mengine ambayo yamezungumziwa ni huyu anaitwa Oscar JR. Oscar ni mmoja wa wachambuzi wakubwa hapa Tanzania kutoka Sports Arena ya Wasafi. Anasema hivi, SIMBA akanyimwa clear penalty na mwamuzi wenu wa mchongo. Usisahau aliyekuwa akiumiliki mpira ni Kevin Kijiri, alafu Boka alikuwa mbali kwa sentimita kadhaa. So akaja kumchezea dangerous foul. Alistahili kupata kadi pamoja na SIMBA kunufaika na kupewa penalty, lakini mwamuzi ya risasi akapeta. Azam nao wamefanya huo uchambuzi wakielezea matukio yote mawili. Yanga wamenyimwa penalty, wamenyimwa goli la wazi, SIMBA wamenyimwa penalty ya wazi. Wachambuzi wengine ambao wameelezea matukio na matokeo ambayo yalitokea, mfano Edgar Kibwana sasa hivi mechi bora kweli kweli inapigwa hapa kwa Mkapa. SIMBA wanaonyesha heshima kubwa sana kwa YANGA hii leo. Vile vile YANGA inaonyesha heshima kipekee kabisa. Yule Pacome ni binadamu wa tofauti sana, akiwa uwanjani anafanya vitu visivyowezekana kuwezekana. Yupo kwenye kiwango bora kweli kweli. Yule Deborah Fernandez ni mtu wa maana sana, anasaidia sana safu ya ulinzi ya SIMBA, anafanya kila kitu kuhakikisha ukuta wake unakuwa salama. Yule Mutale ni kama amekubali aishe kwa yao, amekubali kukaa kwa pani. Prince Dube bado ana mission yake dhidi ya SIMBA, anafanya alichozoea kukifanya. Kijana anajua nini anapaswa kufanya wakati gani, na kweli huyu ni muuaji anayetabasamu. Posterman Duke Abuya kwenye ubora mkubwa kweli kweli. Max Nzengeli wote finish, bonge la moja la goli limefungwa hapa, limepikwa limepikika haswa. Oya, hii YANGA inaweza kumtoa mtu roho. Yes, mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini pia tukitazama kwa Hans Rafael, mtangazaji kutokea upande wa Crown Media, yeye anasema hivi: kuna muda nakosa maneno sahihi ya kumuelezea huyu fundi wa ball Pacome Zouzoua, lakini huyu bwana ni zawadi kutoka mbinguni. Pacome ni mchezaji wa kipekee mwenye akili, nguvu, ujuzi, utashi, endurance na technique za kupenya kwenye maeneo finyu. Pacome ni mchezaji kiraka, anaitwa versatile player mwenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya 4 uwanjani kwenye one against one. Pacome ni simba mkali ambaye anakutesa kabla ya kukuua. Ni wazi huyu ndio mchezaji ambaye anachezewa madhambi mengi kuliko wote. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kuficha mali na kuwatamanisha wachezaji wa timu pinzani. Lakini pia tukitazama jambo lingine ambalo limeelezewa, Hans Rafael anakwambia kwamba kwa muda mrefu YANGA walikosa fullback ya kushoto mwenye uwezo mkubwa wa kushambulia na kujilinda, ila final Chadrack Boka ametua Jangwani. Kuanzia kesho nitaanza kufanya uchunguzi wangu, ila nina uhakika huyu ndio mchezaji mwenye miguu mirefu kuliko wote pale YANGA na pengine ligi kuu bara. Kama kawa, mguu wake wa kushoto una mamlaka sana, ingawa mguu wake wa kulia ni mdhaifu. Boka ana nidhamu kubwa sana ya kukaba, ingawa alikuwa na bahati faulo yake kwa kijini mwamuzi akufunika penalty, ila hapa YANGA wamelamba dume. Lakini pia jambo lingine ambalo limeweza kuwa kubwa zaidi ni huyu anaitwa Malenges Maka anasema hivi: SIMBA imepoteza mchezo, lakini kuna tofauti kubwa sana ya SIMBA ya msimu huu na msimu uliopita. Yale makofi ya mashabiki SIMBA baada ya dakika 90 ni kiashiria wameridhishwa na performance ya timu yao. Yes, wako sahihi. Kwenye football huwa inakuwa mbaya ukose vyote viwili: moja, ukose matokeo bora; mbili, ukose performance. Ukiwa na kimoja ni rahisi kukivuka hicho kingine kwa haraka. Ndani ya muda mfupi SIMBA ya Fadlu tayari unaona kuna alarm, kwamba kuna alarm improvement inakuja, team ina flow, team inakaba, team inafunga njia, inategua mitego ya wapinzani, inaulizwa maswali magumu na inayoyajibu papo kwa hapo. Mchezo wa DARBY team ina wachezaji 6 wageni kabisa kikosini, dabi yao ya kwanza kabisa, lakini bado accuracy passes zilikuwa nyingi kuliko pasi mkaa. Goli ambalo wamefunga YANGA, hata kama beki angekuwa VVD, bado saruti inabaki kwa ile kila pasi ubongo wa Pacome. Yes, ndo hivyo. Ni mechi ambayo Job pamoja na Baka wamekuwa na tackling, interception na clearance nyingi zaidi kuliko msimu uliopita katika mechi za mwisho mbili. Tafsiri yake offensively SIMBA ilikuwa hatari kwenye 18. Nimemuelewa Fadlu kwa nini kwenye kiungo ya chini alichagua kwenda na Mzamiru Kidabo, Akidabo na Deborah Fernandez. Eneo nyeti kama lile huwezi kuanza na wachezaji wote wageni kikosini tena. Kwenye mechi ya DARBY kuna maeneo special ya kuriski, lakini sio mita 20 mpaka 30 golini kwenu, kwa maana eneo la ulinzi ile bato ya Joshua yao shikamo. Yes. Lakini pia tukimaliza na Farhani Jeala ambaye naye amelielezea hilo vizuri zaidi swala la mchezo wa jana, anasema kwamba ukiangalia huo mkono, je, ni wa Aziz Ki au ni wa beki wa SIMBA? Kama ulikuwa ni wa Aziz Ki basi ni clear offside, kama ni mchezaji wa SIMBA basi SIMBA wamenyimwa, basi YANGA kweli ile ilistahili kuwa offside. Kama mkono ni wa Aziz Ki basi ni kweli ilistahili kuwa offside, kama mkono ni wa mchezaji wa SIMBA basi moja kwa moja ile ilikuwa ni clear goal. Hapo akielezea lile tukio la goli ambalo YANGA Sports Club wamenyimwa na Ambalo limekuwa gumzo na kila mmoja akiwa analizungumzia katika mitandao ya kijamii. Haya ndio mambo ambayo yamejiri katika mchezo wa jana, ikionekana Yanga wamenyimwa penalty, wamenyimwa goli la wazi ambalo lilifungwa na Steven Master Key, lakini pia na Simba wakiwa wamenyimwa penalty ambayo ilisababishwa na Chadrack Issa Boka kwa kumchezea dangerous foul mchezaji Kevin Kijili, lakini mwamuzi Elisasi akapeta. Unazungumziaje mambo haya ambayo yamejiri katika mchezo wa jana na unazungumziaje matokeo ambayo yamepatikana? Unaweza kushare katika upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.